Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vilivyopita, na leo tumekuletea kipindi kingine ama habari ambazo zimejiri kutokea ndani ya viwanja mbalimbali vya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na tukianzia katika kule timu ya wekundu wa Msimbazi ambapo kizungumkuti, watu wengi wanashindwa kuelewa shida ya Simba iko wapi kwa misimu hii mitatu ambayo imedorora. Kwanza, huwa katika vilabu kuna falsafa ambayo timu mara nyingi hutumia na hii inaendana na aina ya makocha utakaokuwa nao. Ili uelewe hili, inabidi uwe mtu wa mpira. Simba iliyotoa taji mara nne mfululizo la ligi kuu nchini Tanzania ilikuwa ni Simba tofauti na Simba ya sasa. Elewa hili kuwa Simba miaka mitatu iliyokosa ubingwa ilikuwa na wachezaji bora kuliko wale waliotoa ubingwa huo kwenye hiyo misimu minne mfululizo. Naomba nieleweke kuwa hapa nazungumzia falsafa ya timu. Naijua Simba vizuri kuanzia ya Patrick Aussems. Ile Simba ilikuwa inapiga mpira tiktak bana golini mpaka golini. Nawakumbusha vizuri kina Nicolas Jam, Asante Kwasi, Katimbale alikuwa Jonas Mkude, mabeki wawili walikuwa ni Erasto Nyoni na Pasco Wawa. Kule juu alikuwa Chama, Mzamiru, Okwi, Kichuya, Dilunga, Kagere na John Bocco. Hii Simba ilikuwa niweka mbali na watoto. Namkumbuka zaidi kiungo Maestro Rally Bwalya kwenye ile Simba pamoja na Luis Jizo Miquissone. Sven alivyoondoka akaja kocha yule yule anaitumia mfumo wa tik-tak, pasi fupi fupi, Didier Gomes de Rosa ambaye pia alifanikiwa sana na Simba ile. Shida ilianza pale alipokuja kocha Pablo Martin Franco kutoka Hispania. Simba kwenye pitch ilibadilika kabisa baada ya mfumo mpya kuingizwa kwenye timu, na hapo ndipo nyota ya Kibu Dennis kaanza kung'aa vibaya sana, kwa sababu ilikuwa ni direct football, pasi fupi fupi za haraka haraka kuelekea kwa mpinzani. Zoran Maki naye alijitahidi kuirekebisha Simba ya Aussems kwa michezo michache aliyopewa Simba, lakini hakuwa na imani naye. Brazil Robertinho Oliveira, hawa ndio founder wa direct football, hawezi kuacha kumzungumzia Kibu Dennis. Abdelhak Benchikha naye pia ni muumini wa mpira wa haraka, hapendi kucheza mpira sana, anataka tu kutazama idadi ya magoli. Ushauri wangu, endapo Simba haitompata mwalimu anayetumia falsafa iliyozoeleka, bado mafanikio pale Simba yatakuwa kizungumkuti. Ni maoni tu. Na mwanamichezo kutokea kule katika klabu ya Simba ambapo ni kama tu muda ulikuwa bado chini kwa chini, sasa ni wazi Simba Sports Club kutokea Tanzania wamevutiwa na ubora wa beki wa Yanga Sports Club, hivyo wapo katika mazungumzo rasmi ya wazi kubeba saini ya mchezaji huyo. Bakari Nondo Mwamnyeto yupo tayari kujiunga na mahasimu wao ili kuchukua nafasi ya Henok Inonga Baka ambaye ameondoka msimu huu. Mchezaji wa kutegemewa pale Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma yupo tayari kusaini kandarasi mpya Simba Sports Club Tanzania kwa ofa nono ya mezani. Kwa sasa ni mazungumzo tu ya mwisho ya namalizika. Ikumbuke nyota huyo alihusika zaidi na Yanga Sports Club, lakini upepo umevutia Kariakoo Msimbazi. Na mwanamichezo, na wewe ambaye umeendelea kunifuatilia na mwanahabari wangu ambaye umeichagua hii kuwa sehemu yako ya kupata taarifa, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele, kushare, like na kucomment katika uwanja wa comment. Nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kabisa kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, nikutakia siku njema. Bye bye.